Sayuni TV, neno la Bwana. Sayuni TV 62.
Leo ni siku ambaye ninamshukuru Mungu na imekuwa ni mazoea katika moyo wangu, kwa sababu kila wakati huwa ninaona ninafaa kumshukuru Mungu kwa sababu ameniamsha, niko mzima, amenipa uhai, lazima nimshukuru. Wakati ninapomfanyia kazi ninamshukuru kila wakati. Mahali ambaye wewe Mungu amekuweka, unafaa kuwa na mshukuru Mungu kila wakati, na unafaa kukaa mahali pale ukiwa na furaha, unakaa kukaa mahali pale ukimshukuru Mungu. Hakika ukisema Mungu wewe ni Mungu kila wakati, ni kwa sababu amenipa uwezo. Watu wengine huwa wanafikiria ni kama wanafanya vitu kwa sababu ya nguvu zao. Watu wengine wanaona ni kama wamefika mahali wamefika ni kwa sababu ya nguvu zao. Hapana, ni kwa sababu ya yeye Mwenyezi Mungu. Leo nataka nione tusome tujifunze katika maandiko, tuone ni nini ambaye inatuharibia baraka zetu, ama ni wapi ambaye tunasimama tunakuta mambo yetu imeharibika. Leo tunaingia katika kitabu cha Waibrania 12, tuanzie mstari wa 15. Tuone hapo maandiko inatufunza nini, kwa sababu maandiko inasema ya kwamba katika Yohana 1:1, kuanzia mwanzoni kulikuwa na neno, na ile neno ilikuwa ni Mungu, na hiyo neno ndiyo Mungu. Usitanganywe ati sijui Biblia ilitoka wapi, usitanganywe ati sijui Biblia iliandikwa na, usitake kujua nani mwenye aliandika. Kile kitu ambao utaweka kwa moyo wako na ujue, unafaa ujue ya kwamba Mungu ni neno. Basi alikuumba na akakuweka hapa duniani, akakupatia kila kitu, na kuna mwingine hana. Wewe mwenyewe unafaa kujiuliza, kama hakuna Mungu ningeamka namna gani? Mstari wa 15 unasema nini? Jitahidini sana mtu yeyote asije akapoteza neema ya Mwenyezi Mungu. Ukipoteza neema ya Mwenyezi Mungu, ndugu yangu, dada yangu, kaa ukijua ukiwa hapa duniani wewe ni makapi yapeperushwa na upepo, kwa sababu hakuna kitu lana chema, hakuna kitu lana kizuri, hakuna siku utakuwa na amani, kwa sababu neema iliondoka. Hakuna kitu kibaya sana kama kupoteza neema yake Mwenyezi Mungu. Na akarudi akasema, muwe waangalifu ili mti mchungu usishuke kati yenu na kuwaua wengi kwa sumu yake. Watu wengi saa hii wamekuwa sumu katika maisha. Watu wengine wamekuwa sumu katika familia. Watu wengine wamekuwa sumu hata kazini. Wengine wamekuwa sumu hata kanisani. Unakuta mtu ni sumu, yeye ni Mkristo, akiwa pale anaimba ni Mkristo, lakini akimaliza kuimba anaanza ile sumu yake inaanza kufanya kazi. Unakuta kwa vijana watu wanakosana, kule kwa wamama watu waelewani, kule kwa kwaya watu waelewani, kwa sababu ni mti wenye sumu umeshuka ndani ya kanisa. Kuna mti wenye sumu unashuka kwa watoto. Unakuta mtoto mmoja ni sumu kwa wale watoto wengine. Na ndiposa tukaambiwa tujihadhari sana tusije tukapoteza neema yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu kinywa ndio sumu. Kinywa ni kiungo kidogo, ulimi ni kiungo kidogo, lakini inaenda shetani na ikauza, inakuwa ni sumu, inaenda kiharibu kila mahali. Na ndiposa nasikianga fulani akipatikana mahali fulani, hakuna siku hakunapatikana amani. Mtu akipatikana mahali fulani, huyo mtu mahali anapatikana hakuna amani inapatikana. Ni kwa sababu ndani yake ana ile neema ya Mungu iliondoka, iliondoka. Mstari ambaye ni wa 16 akasema, jihadharini ili miongoni mwenu kusiwe na mtu mwasherati au mtu asiyemcha Mungu kama Esau aliyeuza haki yake na ya uzaliwa wa kwanza kwa mlo mmoja tu. Usherati. Usherati sasa imekuwa ni kama ndio nguzo ya Mkristo. Imekuwa usherati anafaa ajali. Kwa sababu gani? Na ukiangalia hapa maandiko imempananisha namna gani? Mtu msherati ni kama tu Esau wakati aliuza urithi yake kwa mlo mmoja tu. Kwa nini unaharibu hekalu ya Mungu? Miili yetu ni hekalu yake Mwenyezi Mungu. Na wakati wewe ni msherati, wakati unafanya mambo ya uzinzi, kaa ukijua ya kwamba neema haipo ndani yako tena, imeondoka. Imeondoka. Na ndipo unaona hata kisasi kinasaliwa sai, kinadharau neno. Ni kwa sababu kinakuta wale ambao wangewafundisha neno waliacha neno wakageukia usherati. Na ndipo sasa hiyo ndio inaitwa kupoteza neema Yake Mwenyezi Mungu. Kama Esau, maandiko yanasema ya kwamba Esau alipoteza neema kwa Mungu kwa sababu ya kuuza uzaliwa wake kwa mlo mmoja tu peke yake. Mstari ni wa 17. Maandiko yanasema nyinyi mnafahamu kwamba hata alipotaka kupata ile baraka ilikuwa yake alikataliwa, maana hakupata tena nafasi ya kutubu, ingawa aliitafuta kwa machozi. Kuna mambo ingine tunafanya, kuna dhambi zingine sisi wenyewe tunafanya, alafu hiyo dhambi ukiifanya inakulemea, unakuta hata kwa mbele za Mungu, hata ukienda Mungu amepindua uso wake, ameficha uso wake. Kwa sababu gani? Hiyo ni kitu, wakati ulikuwa unafanya hilo jambo, Roho Mtakatifu alikuwa wapi? Wewe unakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, unasema ya kwamba nilimpokea Yesu, unasema ya kwamba nimesonga karibu na Mungu. Wakati unaenda kufanya hizi vitu, wewe Mkristo, wewe unaenda kufanya hizi vitu, naye mtu wa dunia atafanya nini? Na tunaambiwa tusifungiwe nila moja na watu kama hao, na ndiposa waone kielelezo kwetu. Maandiko yanasema ya kwamba katika barua wa pili wa Korintho 3 mstari wa 3 tunaambiwa sisi ni barua inayosomeka. Watu wa dunia wanatusomaje? Wanatusoma namna gani? Angalia Esau, hata ingawa aliuza hiyo urithi wake ama uzaliwa wa kwanza kwa mlo mmoja tu, maandiko yanasema ya kwamba Mungu hakumpatia nafasi ya kutubu. Hata ingawa alitafuta hiyo malaka yake, hata ingawa aling'ang'ana, hata ingawa alifanya nini, hata ingawa alitafuta kwa machozi, Mungu hakumpatia nafasi hata ya kutubu. Wewe ni nini ambao unang'ang'ana? Wewe ni nini ambao unang'ang'ana? Ita Mungu wakati unaona unaning'inia kwa mateso. Ita Mungu wakati unaona unaning'inia kwa kutenda dhambi, na Mungu naye atakuwa na kuokoa. Kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba ataachilia malaika wake popote tuendapo watulinde, na kuna malaika wa kutulinda, kuna malaika wa kutukanya. Wakati unaangalia unaona anaenda kufanya kitu ambaye si kizuri. Mstari wa 18, nyinyi hamkuwasili mlimani Sinai ambao unaweza kushika kama walivyofanya watu wa Israeli. Hamkufika kwenye mto wakao penye njisa fulani. Mstari wa 19, mfumo wa tarumbeta na sauti ya maneno. Wale waliosikia sauti hiyo waliomba wasisikie tena neno lingine. Wakati wewe mwenyewe uko katika mlima unaongea na Mungu, wakati unasikia kabisa umeshikana na Mungu, kuna sauti hata wewe mwenyewe unaomba usisikie tena, inaokopesha. Kwa sababu Mungu anataka ufanye kitu, anataka akutengeneze. Na ndiposa unaona waimbaji wengine wanaimba, wanasema naomba unifinyange, na akifinywa anakimbia. Neno la Mungu ni kama panga inakukata. Mstari wa 20 akasema nini? Akasema kwani hawakuweza kustahimili amri iliyotolewa. Aliyekusa mlima huu hata kama ni mnyama atapikwa mawe. Hayo yote yalionekana ya kutisha mno. Hata Musa akasema naogopa na kutetemeka. Angalia hata Musa wakati alikuwa katika mlima wa Sinai, wakati alikuwa anaongea na Mungu, kuna maneno alikuwa anasikia, hata anaomba asisikie hilo neno tena, anaomba asiambiwe neno tena, alikuwa anatetemeka. Na ukiangalia katika Isaya 66 mstari wa pili, maandiko yanasema ya kwamba kile ambaye ninachotaka mimi Mwenyezi Mungu ni hiki: mtu ambaye ni mnyenyekevu, mtu ambaye ni mwenye majuto, na ni mtu asikiaye neno lake Mwenyezi Mungu anatetemeka. Huyo ndio Mungu anataka. Wewe umesimama wapi? Tumeanza kushikashika neno hapa juu, tumeanza kusema neno anasema, na hata hujui inasema wapi. Wewe soma neno, ingie ndani yako, wewe kaa ndani ya Mungu, selenda chini ya Mungu. Kila saa uliza Mungu, nataka nifanye nini? Kila wakati uliza Mungu, njia ndio kani. Mungu anasema ya kwamba katika Zaburi 32 mstari ambaye ni wa 8 anasema nitakufundisha njia utakaoifuata, tena nitakufundisha kwa uangalifu mkubwa. Unapotea kwa nini? Unapotea kwa nini? Unapotea kwa nini, ndugu yangu, dada yangu? Tuangalie Mungu, Mungu wako. Si ati Mungu hayuko, Mungu yupo. Mstari wa 21 akasema, 22, lakini nyinyi mmefika katika mlima wa Sinai, Sayuni, kwenye mji wa Mungu aliye hai, mmefika Yerusalemu, mji wa mbinguni, ambapo mmekusanyika malaika kwa maelfu. Mungu anakaa katika mlima.
Na ndiposa Daudi akaimba akasema katika Zaburi 121 akasema, inueni macho yenu mtazame mlima, msaada wetu watoka wapi? Msaada wetu watoka kwa Bwana. Nini nakusumbua? Unaenda kutafuta msaada kwa watu, na msaada uko pale kwa mlima, msaada uko tu pale kwa Mungu. Wachana na watu, wachana na watu, watu hata kusaidia. Jitakase. Na mahali unakaa, maandiko yanasema ya kwamba balikuwa ni kama moto ambao unawaka mahali fulani. Musa anasema ya kwamba katika ule mlima wa Sinai, mahali alikuwa kulikuwa ni mahali kuna giza, lakini kunawaka moto fulani. Hapo mahali kunawaka moto, shetani hawezi akaingia. Lakini kwa sababu hautaki kujitakasa, hutaki kujiosha, hutaki kuosha moyo wako kila wakati, na ndiposa unaona unakaa na mashida nyingi, unaanza kukaa. Tulisoma hiyo siku ingine tukasema tutakuwa tunapapasa papasa mchana. Unakuta watu wengine wanapapasa mchana, hata wajui wanaenda wapi. Mstari wa 23 akasema, mmefika kwenye kusanyiko kubwa la wasaliwa wa kwanza wa Mungu ambao majina yao yameandikwa mbinguni. Mnasimama mbele ya Mungu aliye hakimu wa wote na mbele ya roho wa watu waadilifu waliowafanywa wakamilifu. Mungu anakaa pale katika mlima wa Sayuni. Pale anakaa na makuhani wale ambaye ni wakamilifu. Pale anakaa na manabii wale ambaye alikuwa anatuma na wanaenda. Unaangalia mtu kama Isaya, maandiko yanasema ya kwamba alishikwa na kaa la moto na akaweza kuwa nabii mkubwa. Kukuwa nabii si jambo rahisi. Lazima ung'ang'ane, lazima ukutane na milima, lakini nao ukistahimili hiyo milima, ukiweza kushinda, hakika unaona Mungu vile atakuinua. Utaona vile Mungu atakushika kama mtoto, kwa sababu anajua huyu ni mwanangu na ninaamini ya kwamba hawezi akaweza kuniacha. Yohana 1 mstari wa 12 anasema ya kwamba na yeyote ambaye aliyempokea Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yake alipewa uwezo wa kuitwa mwana wa Mungu. Uwezo wa kuitwa mwana wa Mungu. Mungu anakaa pale na malaika, anakaa na wasaliwa wa kwanza, wale ambaye walikuwa wanamcha, wale ambaye alikuwa anatuma na wanaenda, wale alikuwa anawaita anasema niko hapa kama Samueli, wale walikuwa wote wako pale. Wewe uko wapi? Wewe uko wapi? Wewe uko hapa tu, unaenda kanisani, unaenda kusanyiko, unaenda kwa mikutano, lakini hiyo mikutano unafanya nini? Ndani ya moyo wako ni nini kiko ndani ya moyo wako? Ni nini ambao umeweka hapo ndani ya moyo wako? Tunaamini ya kwamba hata wakati Yusufu alikuwa kule kolokoloni, maandiko yanasema ya kwamba saa 9 ya usiku ndiposa aliweza kupokea ripoti, anaitwa na Farao na akaenda akabadilishiwa maisha. We saa 9 umenuna ya usiku, saa 9 ya usiku umelala, baraka zinapita. Uko wapi ndugu yangu? Kwa nini unajiwachilia? Unasema Mungu ukitaka unibariki, usipotaka. Mungu hana hasara. Mungu hana hasara. Wewe ni kiumbe kidogo, ni kama wewe, ni kama udogo kwake. Anaweza kufinya vile anataka na akutupe na huko, lakini sisi ndo tunamtaka. Na ndiposa anasema katika Isaya 55 mstari wa 6 anasema nitafuteni wakati napopatikana, na wakati ndio huu ndugu yangu. Atasimama na nyumba yako, atasimama na kazi yako, ataibariki, hataenda kila utakuta mahali unakanyanga, unasikia unakanyanga na Mungu. Mahali unakanyanga unasikia kweli, hey, kuna Mungu katika mbingu. Mungu wa mbinguni atembelee moyo wako. Mungu wa mbinguni atembelee moyo wako. Na usome hiyo maandiko katika Waibrania 12 mstari wa 15 mpaka 23. Hapo tu utakuta maneno ambaye itajenga moyo wako. Kuna Mungu. Kuna Mungu. Huu ujumbe najua ya kwamba unaenda kubadilisha moyo wa mtu. Na ukiupata, share kwa mwingine. Huyo mwingine akipata, ashare kwa mwingine, ili tuweze kuleta hiyo neno pamoja, na Mungu wa mbinguni atatuinua na atatubariki. Amen and amen.
Sayuni TV, neno la Bwana.